Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshtua watu wengi na kushangaza watu wengi sana. Ni kwamba RAYVANNY bwana, kuna tukio ambalo amelifanya. Tunafahamu kwamba RAYVANNY ameachia ngoma ambayo ngoma yake yuko na Zuchu. Bwana, na pia vile vile upande wa pili huku ni kwamba pia vile vile Harmonize au tuseme kwamba Anjella naye pia ameachia ngoma yupo na Harmonize yupo ndani, ngoma inakwenda kwa jina la Kioo, moja kati ya ngoma ambazo zime make headline sana sasa hivi. Na pia vile vile at the same time pia RAYVANNY pia ameplay part yake vizuri kabisa katika suala zima la kuhakikisha kwamba ngoma yake inafikia malengo ambayo ameyapanga. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba kwa kawaida tumeshazoea kwamba wasanii wakitaka kuachia kazi zao lazima watafanya matukio fulani hivi ili mradi tu ku catch attention ya mashabiki, ili wakija kuachia kazi zao zipate kwenda, yani zipate audience, watu wazicheki on time na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni moja kati ya promotion strategies ambazo wasanii wanazitumia. So kitu ambacho bwana kimetokea ni kwamba kupitia ngoma hii bwana kupitia ngoma hizi mbili kumekuwepo kama vile kuna kuchuana fulani hivi, lakini ukiangalia kwa upande wa Harmonize yeye alishatangulia kwa kutanguliza kuandaa attention baada ya kupiga picha akiwa amevaa sketi fulani hivi na suspender za orange, kitu ambacho watu wakawa wamezungumza sana wakidai kwamba ni kiki, wengine wakiwa wanadai kwamba ni ishara ya Freemason na vitu vingine kama hivyo. Lakini at the end of the day akaja ngoma ya Anjella na Harmonize Kioo ikaachiwa na ngoma ikapata nafasi vizuri kabisa, ngoma imefanya poa sana lakini yote hayo ni kutokana na ile kiki ambayo ilitengenezwa na Harmonize katika swala zima la kuonekana akiwa amevaa sketi. Sasa baada ya hapo at the same time pia kulikuwa kuna ngoma ya RAYVANNY na Zuchu nayo pia ilikuwa imeachiwa at the same time. Sasa kitu ambacho labda ulikuwa hujakinotice ni kwamba kiki ya Harmonize bwana ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba ngoma ya RAYVANNY watu wakawa kama vile wameitia kapuni kwa namna moja au nyingine. Bwana, ngoma ya RAYVANNY na Zuchu watu wakawa kama vile wameipotezea fulani hivi. Wakawa wanazungumza zaidi kuhusiana na ngoma ya Harmonize na Anjella kutokana na kwamba Harmonize alikuwa amemake headline kuhusiana na issue ya yeye kuvaa kile kisketi. Sasa RAYVANNY bwana na yeye pia akaamua afanye kitu, ambapo kupitia Insta story yake akaamua na yeye pia kuzungumza au kuweka bayana kwamba katika video ambayo amefanya video yake yeye na Zuchu ni kwamba RAYVANNY bwana amedai kwamba ametumia gharama ya takriban milioni 15. Milioni 15. Na hiyo sio kwamba kushuti video, hapana. Hiyo ni kwa ajili tu ya ile scene ambayo inaonekana katika video yake hiyo, ambapo kuna nyumba inaungua. Yani katumia milioni 15 kwa ajili ya scene ya ile nyumba pale kuungua. Yani ile nyumba imejengwa mpaka imeezekwa na kila kitu fresh kwa gharama ya shilingi milioni 15, na lengo ni kuichoma katika video hiyo ya mziki ya RAYVANNY na ambayo ameshirikiana na Zuchu. Sasa hapo ndipo watu wakaanza kukasirishwa, watu kiukweli wamechukizwa na kitu ambacho RAYVANNY amesema kwamba ametumia milioni 15 kwa ajili ya sini ile tu moja. So watu bwana wameona kabisa kwamba hapa tutakuwa tunapigwa, tunadanganywa. Watu wamemind kwamba RAYVANNY bwana anasema uongo, haiwezekani akatumia milioni 15 kuichoma kwa ajili ya ile nyumba na kuiunguza. Ni kitu wameona kama vile ni kiki kwa ajili ya kuboost popularity au maarufu wa ngoma yake hiyo ambayo ameshirikiana na Zuchu. Na hiyo ngoma bwana, of course sasa hivi bwana inakimbiza namba 1 on trending ikiwa na siku mbili, ikiwa na views milioni 1.4. Na pia vile vile ngoma ya Anjella na Harmonize bwana ipo kama namba 7 hivi on trending ikiwa na views milioni 1,100,000, lakini yenyewe ina siku mbili, ina siku moja tu, huku ngoma ya RAYVANNY ina milioni 1,400,000 ikiwa na siku mbili. So ni kwamba views hapa bwana RAYVANNY atakimbizwa muda si mrefu, lakini it is what it is. Sasa watu bwana wamekuja na ya kwao. Ukizungumzia issue ya kiki ya Harmonize kuvaa kisketi bwana, watu wengi sana wameisupport, kama vile Shilole mwenyewe ameisupport. Shilole.
Imempendeza.
Nzuri. Fashion.
Ya, Shilole amesema kwamba ile sketi imempendeza Harmonize, ni nzuri na ni fashion. Na huku watu bwana wengine huku sasa kwa upande wa RAYVANNY watu wamesema kwamba bwana RAYVANNY amejenga nyumba na kuichoma moto kwa gharama za shilingi milioni 15. Ambapo RAYVANNY alielezea vizuri, amesema kwamba bwana House for Sin, amesema kwamba bwana hii ilikuwa ni ndoto yangu kuweka uhalisia katika video na kazi zangu za sanaa, movie pia. Nilisema nitajenga nyumba na kuichoma moto. Timu yangu iliniona sio mzima and finally we did it. More money na tutachoma na tukaichoma yote, kuweka uhalisia tu. Nimetumia miezi mitatu kushuti hii video, it was not easy. Sina uhakika kama kuna video ilifanyika ikapita budget hii. Anadai kwamba ni kwa hii video ni kwamba RAYVANNY yeye ametumia takribani miezi mitatu kushuti, lakini ile sini moja tu imemgharimu zaidi ya milioni 15 za Kitanzania, yani kujenga ile nyumba na kuichoma. Sasa huko kwenye comment ndipo balaa lilipo. Ni kwamba Watanzania bwana wanaona kabisa kwamba ile ni After Effect. Kuna kitu kinaitwa Adobe After Effect, ni moja kati ya program za kuedit video. Kwa mfano ukiangalia zile movie za Marvel kule Hollywood, unakuta kuna watu wanawaka moto, majengo yanaungua, majengo yanadondoka, bwana milipuko milipuko ya hapa na pale, unakuta mtu anapaa, wakina Hulk, wakina Thor, nani wale, ile pale, ile ni program ambayo inatumika kuedit inaitwa Adobe After Effects. Sasa kwa kutumia Adobe After Effects bwana, unaweza ukaunguza nyumba kama hivi RAYVANNY alivyofanya, na mwisho wa siku kumbe nyumba iko salama salimini, lakini kwa kuedit unaweza ukatengeneza kama vile inawaka moto. Sasa hii issue bwana ni kwamba wadau wameona kwamba huu ni uongo. Wadau wameona kwamba ni uongo, yani RAYVANNY bwana anawadanganya. Na tumeangalia hapa baadhi ya comments. Kwa mfano kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli sisi haitusumbui. Sasa pia wazungu hutumia CGI kufanya vitu vikubwa zaidi ya huo upuuzi wa milioni 15. So hongera kwa kujaribu, ila inayotusumbua akili ni sasa ni sketi ya Harmonize. Huyo mwamba wa Mwanza tukimalizana naye tutasikiliza. Okay, amesema hivyo. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, watu ambao hawajajenga hawajui hata gharama ya kujenga. Bilioni 15 ni chumba na sebule. Okay. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu hapa anaitwa Suzy Vision Lady anasema kwamba bwana, inatuhusu nini? Au unatafuta kiki wakati tushamsahau, wakati tushakusahau. Mbona hujaweka caption? Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli huyu jamaa, hii sio nyumba, ilikuwa ni maboksi, kwa hiyo aache kutudanganya. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli hapo umetumia tu Adobe After Effects, ni uongo mtupu. Ukiwa kama mdau, hebu tuweke nawe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.